Hivi mnajua madhuluma yanayofanyika kwenye familia, kwenye biashara tunazofanya wakati mwingine kwenye familia? Acha nikuambie tu, labda mfano huu utanielewa sawa sawa. Shuhuda imefanyika katika nchi mojawapo za Afrika Mashariki. Brother mkubwa alianza kufanya biashara akiwa darasa la 3. Anaenda shule na mandazi. Alipofika darasa la 7 hakuweza kuendelea, hakuwa na akili, alikuwa na akili lakini hakuwa na uwezo wa kulipa ada. Akaishia darasa la 7. Akaja akawekeza kwenye biashara. Mungu akamuinua sana, biashara kubwa tu. Fanya biashara nyingi kubwa mpaka anaenda China, Dubai, Bangkok, wapi. Biashara za nje na ndani ya nchi, katika nchi za Afrika Mashariki. Sasa ana mdogo wao last born mvulana. Huku na huku ikabidi ahangaike naye ili asome. Akamwambia, bwana mdogo, soma vyuo unavyotaka hapa duniani, nitakupeleka, kwa sababu ana hela. Kampeleka mdogo wake sana nje, akasoma degree ya kwanza na masters ya business pamoja na economy China. Kamsomesha. Na anamwambia, naomba usome China pia ujifunze Kichina, kwa sababu ninaona nitafanya biashara kubwa sana na ninapata shida pia na communication, lakini nataka nifungue ofisi na kiwanda hapa China. Unajua ni mtu mwenye akili, darasa la 7. Ana akili. Akamwelewesha ndugu yake, dogo akamaliza, akampa mamitaji huko China, wakawekeza wapi, akakazana naye, anamuendesha, anamsaidia, na anaamini sasa kwenye familia, mimi sikusoma lakini angalau kuna dogo yuko hapa amesoma. Jua la haki, the son of righteousness. Unajua alichokifanya yule dogo? Dogo aliamua kuchukua hatua za makusudi za kumfilisi kaka yake. Yesu darasa la 7, na Yesu amesoma, si ana degree za kutosha na anajua hesabu. Akaanza kuhangaika naye. Kwa hiyo alichokifanya ni kuhakikisha anamdestroy kwa hakika, na anawaeleza ndugu na jamaa wengine wakienda kwenye mambo ya kifamilia, kwenye msiba, nitammaliza. Kwanza akaanza dhuluma, bilioni za fedha amefanya, ame withdraw fedha, ameenda kwenye zimetumwa kwa ajili ya biashara kuagiza vitu, haviji hivyo. Haviji. Na yuko China. Dogo, mbona umeleta vitu ambavyo sivyo? Lakini huko pembeni anasema nitammaliza tu. Na alifanikiwa kummaliza. Yeye akawekeza Dubai, akawekeza China, akapanuka kibiashara, akahamisha ule mtaji wote wa kaka yake, ikawa mali yake, akaanza kumtuma kaka yake. That is Laban spirit. Sasa kilichotokea cha ajabu ni kwamba kaka mtu akakimbilia kanisani kwenye maombi. Anaambia Mungu, hii ni nini? Si mdogo wangu nimemsaidia. Lakini ikabidi warudi kwenye familia. Baba na mama wakawaita kijijini kama ilivyo ada, kaka, hivi we mtoto, kwa nini unamfanya kaka yako hivyo? Anasema, mama, nitakurudishia hapa kijijini aje kukukotea kuni za kupika. Nitahakikisha nimefanya hivi. Na kweli bro, mambo yake yaliharibika mjini, alirudi kijijini kwenda kulima. Akaishiwa kabisa. Dogo oh my God, yani akapea mpaka anamiliki helikopta. Anaweza kwenda mahali kwa helikopta yake, anaenda kupumzika mahali, anakula nchi, na kaka yake analima juani huko kijijini. Ameshindwa kabisa. Watoto wake wameshindwa kusoma vizuri. Hamsomeshi hata mtoto wa kaka yake, na yeye alisomeshwa. Basi jua la haki. Jamani, kama sio jua la haki, tusinge survive hapa mjini. Hello? Jua la haki. Akaenda kijijini huko akalima, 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 akapata kamtaji. Akarudi mjini. Kwanza mwaka wa kwanza mvua hazikunyesha. Sijui mwaka wa pili shida. Akaja akapata kamtaji akarudi mjini. Lakini kwa sababu ana akili, Akaestablish biashara ya kutengeneza sabuni hizo za ujasiriamali hizo, sabuni, akawa anatengeneza sabuni. Lakini aka advance kidogo akatengeneza na sanitizer. Lakini aka advance kidogo akawa na kiwanda. Akapanda panda akawa na kiwanda ambacho anaweza akatoa product zake zikatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Huku na huku COVID ikaja. Pigie Bwana makofi mengi. COVID ilipokuja, sabuni zake na sanitizer ndio zilikuwa zinahitajika almost dunia nzima. Akaanza kufanya biashara kwa sababu kabla ya hapo watu walikuwa hawasanitize, watu walikuwa hawanawi mikono ovyo ovyo, lakini COVID ikasababisha watu wanawe mikono kabla ya ugali. Yaani unanawa, na zamani ilikuwa unanawa mkono ukishaona ugali, lakini COVID unanawa mikono bila kuona ugali. Kwa hiyo wadau wa kunawa mikono na kutumia sabuni za vimiminika wakaongezeka. Akafanya biashara omandede, akafanya biashara ya hela. Mungu akamuona jua la haki. The same time COVID ilipokuja, mdogo wake alikuwa China. Wale waliopata madhara ya kwanza ya kirusi cha COVID kile chenye nguvu, mdogo wake. Baada ya hapo alikuja kurudishwa. Alikaa kwenye mashine ya kupumulia almost zaidi karibu miezi 8, karibu inaenda mwaka kwenye mashine ya kupumulia. Wale waliokaa kwenye, hakufa. Wale waliokaa kwenye mashine za kupumulia, mnafahamu wale mliofuatilia kwa karibu, kama umekaa kwa kipindi kirefu, brain yako, brain za watu wengi hazikurudi tena normal. Kwa hiyo akapata abnormality. Hakuweza kurudi tena kwenye mazingira yake. Akasahau kila kitu alichokuwa nacho. Ninapohubiri hapa, ni kaka yake sasa anamlelea, kwa sababu pia ameparalyze, kwa sababu pia mke aliyekuwa naye, waliokuwa wanazunguka naye na kumshauri amdhulumu kaka mtu, yule mwanamke naye ametafuta mabwana wenye hela, si ndio? Kama hivyo maisha. Hakuna amani kwa wabaya, ni kama bahari iliyochafuka inatoa tope na takataka. No justice, no peace.